Ni mwenyeji wa Mbarali, kesho mara mwenyeji wa Katavi. Yani unajua maisha hayo, hata ng'ombe naye anachanganyikiwa, yani naye ukimuuliza haelewi. Igaba we. Sasa ng'ombe ananenepa ukimpa uhakika wa maisha yake. Akienda kula hapa mara anaona tumanyasi tule, unakuta linakula kwa raha kabisa. Lakini ng'ombe wetu wanakula sasa hivi hapa, yani usiku wanalala mguu pande mguu sawa. Muda wote anaweza kaambiwa haya Katavi. Ng'ombe anatembea kwa mguu hapa mpaka Katavi, alafu anakuwa nyama. Kweli inakuwa nyama hiyo? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi wenyewe tulikwisha kosea mipango. Mfano wa pili ndugu zangu, ambao napenda nitumie humu humu. Wewe Mungu akikubariki ukapata mtoto. Hivi mpaka nguo, nepi, nguo za kumvalisha mtoto unaomba msaada serikalini, si ndio? Yaani mpaka mbeleko ya kumbebea serikalini. Mkuu wa wilaya samahani na mtoto naomba mbeleko. Eti mama kama ulivyobeba mtoto hapo, hiyo mbeleko amenunua serikali. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uwe na mipango ya namna utakavyomlea nani. Na ndio maana mimi pale ofisini kwangu watu wakija kina mama, baba mimi samahani, kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Huwa namwambia umesema? Anasema kuna mwanaume amenyang'anya, kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Namwambiaga nenda kaongee na mwanamke mwenzio. Kwa sababu sisi wanaume ni wa yoyote. Lakini wewe mwanamke, wewe ni wa fulani. Sikilizeni niwaambie ukweli, mtanibishia, lakini ndicho mnachokutana nacho kwenu. Yaani wewe ukija kwangu sema baba, tunasaidiana kulea watoto, lakini mpaka sasa hivi naona nalea peke yangu, siwezi. Pale nitakuuliza kwani yuko wapi mwenzako? Kwa sababu tunashughulika na ulezi wa watoto na vitu vingine, lazima msaidiane, si ndio? Ndio maana watu wa haki za binadamu, watu wa ustawi wa jamii wanakuja hapo sasa. Lakini ukisema kuna mwanamke amenyang'anya mwanaume wangu, na wewe subiri utanyang'anywa. Yaani sisi nataka niwaambie ni kweli, sisi wanaume ni wa wote. Yaani sasa tunaga uchoyo, sisi ni wa wote. Mama anasema hapana, ile ndoa yake. Ni kweli ndoa yako, lakini ni kweli ndoa yako, lakini yaani ukweli ndio huo naowaambia. Na ndio maana mwanaume akienda huko amezaa mtoto huko, atatafakari namna kuja kusema samahani kwa mke wake. Lakini wewe mke ukiwa kwenye ndoa ukaleta kitoto kina masikio kama pundamilia kiko, hiyo game ni nyingine hapo. Mimi nakuja naomba msamaha. Na unasema haya baba, najua ulitindikiwa tu. Na mimi huku najisemesha, sema. Lakini jaribu wewe. Baba hoi. Lakini swali namba 2. Kama leo mtu alikuwa ana wanawake wengi, tukimuuliza anasema ni kwa sababu hajaoa. Sasa ameoa, akiendelea tena kuwa na wanawake wengi, maana yake ni nini? Maana yake ndoa haikuwa suluhisho kwake. Kesho mipaka imerudi nyuma, kwa mfano, ili wafugaji wetu wapate pia maeneo ya malisho. Ikatokea tena wanaingia tena kwenye TANAPA. Maana yake kuongeza ama kupunguza mipaka itakuwa sio suluhisho.
Kama mnanielewa vizuri. Wanaume mnanielewa vizuri kwamba tumeoa lakini bado tunachuchula huku pembeni, si ndio? Si mmenielewa wanaume, mnanielewa vizuri? Si mnanielewa vizuri akina baba? Kwamba umeoa, kwamba tunakuuliza kwa nini wewe bwana ulikuwa na wanawake wengi, unasema nilikuwa bado naangalia nachagua yupi anafaa. Sasa tumekwisha kuolesha huyo mmoja, bado tukikukamata tena unasema nilikuwa bado nimesahau kama nimeoa. Ndivyo kitakachotokea wapi? Huko. Kwamba tutasema leo hii kwa sababu hatua nyingi ziko TANAPA. Sasa nyinyi TANAPA rudini nyuma kidogo ili kaka kaeneo kengine sisi tu tunalishia. Uongo kweli? Sasa itatokea hivi. Watatokea watu wanasema hili lilikuwa ni eneo letu. Watakuja kuita watu kutoka mikoani wanawauzia. Kwa hiyo wewe uliye mfugaji, kwanza tafuta eneo lako kama unaweza kulimiliki. Wengine wanawadanganya waganga. Wanasema nyinyi ingizeni tu ng'ombe huko. Wale jamaa wakifyatua risasi, risasi tabadilika kuwa maji. Nyinyi mwe mnamwambia hivi, wewe twende mwenyewe tukakuone kitu kinachobadilika kuwa maji. Na mimi askari nitawaomba wanialike mimi nikalenge vizuri. Haki ya Mungu, neno mtakalosikia mtasikia uwi, unajua ehe. Acheni mambo ya kusikiliza walioshindwa maisha. Mimi wanashangaa, unamkuta mtu kaandika zinapatikana nguvu za kiume hapa. Tukienda yule aliyeandika tukimwendea mke wake anasema mbwe tu bwana yeye mwenyewe. Igabo we kama uamini nenda kwa wake zao kule. Bwana vipi bwana mzee, vipi dawa ile anayotupatia sisi vipi inafaa? Yaani mimi mwenzako hapo wanawaza tu namna kupata mwingine. Ila sasa huyu bwana ana mikwala mno. Nimeangalia kwenye simu nimeona kuna liganga limoja, sio ni liganga, ni mchungaji. Limetoka Nigeria limesema linakwenda kutibu corona. Sisi mmesikia kitu kinaitwa corona eh? Kwenda China. Alo limefika kule na lenyewe wapi? Chali. Limelazwa hospitali. Ndugu zanguni, maendeleo ni sayansi za kawaida tu. Mmenielewa eh? Ni wala sio uchawi mnaodhani. Ukilima mahindi yale utavuna nini? Wewe uliye mfugaji, kwanza tafuta eneo lako kama unaweza kulimiliki. Ni kama mke. Ukioa, umemtolea mahali, ukafunga na ndoa, ni mkeo, si ndio? Si ndio jamani? Hata kama alikuwa na wapenzi wawili, hata kama yule mwanamke alikuwa na wajamaa wawili, huku anasema mimi nakupenda wewe, huku tena anasema nakupenda wewe. Akiolewa, akafunga ndoa na huyu, wewe ukaenda kwenye ile nyumba ukasema mimi huyu ni mke wangu, ukaleta ubabe, atakayefungwa ni nani? Yule yupo kisheria, ameoa na ana ndoa, ana hati, si ndio? Kwa hiyo kwa sisi wajanja, akishaolewa tu sasa tunaanza kubadilisha mpaka mwendo. Hata kwenye simu tunabadilisha jina. Lakini wewe ukichukulia ubabe lazima wakukamate tu. Igaba wewe. Kwa hiyo kuna vitu vya kisheria. Swali au maelezo mengine nataka mnielewe zaidi. Ukiwa mjamzito ukatoa mimba, wewe na daktari wako mmekutana mkatoa, mimi naweza hata nisijue mkuu wa mkoa. Uongo kweli jamani? Kwani hawapo ambao walitoa hapo? Simpo. Mnyoshe na mkono. Lakini ukiwa naye ile mimba ikakua, ukazaa mtoto, ukamwita daktari, ukasema daktari, nimewaza kitu, huyu mtoto nataka nimuue. Hebu niambie, Watakuacha salama au watakukamata? Kwa sababu ni taifa. Ukishamzaa mtoto ni mali ya umma. Ukisema umchinje, umpige, umfanyaje, polisi itakufuata, vyombo vya dola vitakufuata. Uongo kweli? Kwa hiyo ni sawa na hizi mali tulizonazo. Sasa ukienda mahakamani kuhusu ardhi, sheria inasema hivi: ardhi yote ni mali ya nani? Umeona tena? Ni mali ya nani? Na mmiliki mkuu anaitwa nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini? Sasa yeye anaamua kwamba mimi nataka pale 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 paende namna hii. Wewe unasema wewe hapana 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 bwana. Namna gani? Kwani hii mipaka ilitanuliwa wakati rais akiwa nani? Wakati rais akiwa Kikwete, si ndio? Na leo rais yupo nani? Amefuta ama kaacha? Mnanielewa vizuri sasa Kiswahili hicho? Mnanielewa vizuri hapa kidogo eh? Sipendi kutumia siasa, nataka twende vizuri kwanza. Sasa Rais Magufuli anachokifanya, aliwahi kutuma mawaziri, akatuma makatibu wakuu kwamba jamani, nimesikia kule Mbarali kuna malalamiko kuhusu ile mipaka iliyoongezwa. Sasa hebu nendeni mkaangalie, je, wanacholalamikia kikubwa ni nini? Ile timu imefanya kazi yake, makatibu wamefanya kazi. Sasa ndio wanaandika ile ripoti yao ili wamkabidhi nani? Mheshimiwa nani? Mheshimiwa Rais. Halafu kopi nyingine watapeleka bungeni.